Tunakabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila yeye maendeleo yasingekuwepo, bila maendeleo kuwepo tusingekuwa na hili shindano ambalo limesababisha tumefika Kilimanjaro na kuwaletea zawadi hizi.
Amina.
Rumba Victor Moshi ni mkurugenzi wa shindano la Samia Challenge maarufu kama Bingwa wa Maendeleo, shindano ambalo linatoa nafasi ya Watanzania kushindana kueleza miradi iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya miradi mingi kiwango ambacho tumewapa nafasi wa Tanzania wapate nafasi ya kuielezea. Tulishafanya shindano hili katika mkoa wa Arusha, tukaenda Mwanza, tukafanya katika mkoa wa Tanga na sasa tupo katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika uandaaji wa shindano hili kuna maboresho ambayo yamefanyika yakiwemo ya kurudisha kwenye jamii kile ambacho tunawiwa kukipata kama waandaaji wa shindano. Huwa tuna bajeti ambayo tunaiandaa ya kutekeleza au ya kufanya shindano katika mkoa husika. Katika ile bajeti ambayo mara zote tumekuwa tukijichangisha kama waandaaji, huwa tunaweka pia bajeti ya kuyafikia makundi ambayo tunaamini kwamba uwepo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na yenyewe yana mchango mkubwa hasa ya kufanya nchi kuwa na utulivu, lakini pia kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza kuwa walihudumia taifa katika kipindi kilichopita, lakini jamii inayatambua makundi hayo ama hayatambui. Ni jukumu letu tunapofika kwenda kuyagusa. Tanga tuliwagusa watoto yatima, lakini kwa Kilimanjaro tumeona tukiguse kituo hichi kilichopo hapo maeneo ya Njoro cha wazee. Kituo hichi kinamilikiwa na serikali na serikali inafanya kazi kubwa sana kuwalea wazee wetu, na huu ni mfano wa kuonyesha kwamba hii ni nchi ambayo tunasema ni wakarimu kwa wageni, lakini pia tule tumepata funzo pia ni wakarimu kwa wenyeji wake, kwa maana ya wananchi wake. Ni nchi pekee ambayo inatoa huduma kupitia Wizara ya Ustawi wa Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto. Kupitia wizara hiyo ndiyo ambayo ina jukumu la kuangalia watoto, wazee, na hapa tulipo inafanya jukumu kubwa hilo kutimiza adhima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kila Mtanzania kujivunia uwepo wa nchi hii. Hawa wazee walipambana katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Leo hii hawana nguvu, lakini Mheshimiwa Rais na serikali yake ameona kwamba wana wajibu ya kulelewa kama Watanzania wengine na wapate nafasi ya kuiombea nchi katika umri wao, kwa sababu katika umri huu tunasema kwamba hata dua zao zinafika kwa Mwenyezi Mungu. Huenda hata amani tulionayo mchango wake mkubwa unatokana na maombi ya watu kama hawa ambao huwa wanamwombea Mheshimiwa Rais, huwa wanaiombea nchi. Hapa tumefika, wanasema wanamshukuru sana, alishawahi kuleta ng'ombe ikachinjwa wakala hapa. Wanafurahi pia kutuona sisi tumekuja hapa tukiwa tunapeperusha bendera ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wao pia wanasema kwamba wanafahamu ambavyo vinafanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta baadhi ya zawadi ambazo tunaamini zitakuwa mchango wa kuwaongezea pale ambapo wanapo. Tumeleta dawa, tumeleta vyakula, tumeleta vifaa vya kutumia, tumeleta pia vifaa vya kujilinda wakati wanafanya shughuli zao, yakiwemo mabuti vya kufanyia usafi. Lakini kama haitoshi, pia tulipata nafasi ya kuandaa chakula ambacho tulikula nao pamoja. Katika umri huu hawa wanachohitaji zaidi ni upendo, na sisi tumekuja kuwaonyesha upendo, na upendo huu pia tunafundishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia zile 4R zake zile. Kwa hiyo tumeichukua mojawapo na kusema kwamba tuiendeleze kwa kukutana na kundi hili na kuwaonyesha upendo kwamba wale ambao wanamzungumzia Mheshimiwa Rais wanayaishi yale ambayo wanatamani kuyaona kwa makundi yote, na yeye amekuwa ni muhimizaji ya watu wa wale wazee, watu watembelee wazee na watu wapate baraka za wazee. Tunaamini pia baraka hizi tumezipata kuelekea shindano letu la siku ya kesho katika mkoa wa Kilimanjaro katika chuo cha ushirika pale, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024. Basi watu wengi wataitikia wito wa kushiriki kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu idadi yao itaonyesha kwa namna gani ambavyo Watanzania wanafahamu miradi hiyo. Japo tutakuwa tuna zawadi, lakini tunaamini kitakachowavutia zaidi sio uwepo wa zawadi, ila ni uwepo wa miradi mingi ambayo itawapa ujasiri wa wao kushiriki. Kwa hiyo tunakabidhi zawadi hizi kwa wazee hawa kwa niaba ya wazee wengine ambao tumejumuika nao hapa. Wamekula, wamekunywa, wamecheza mziki, wamefurahi kweli kweli. Lakini pia tumepokea salamu kwa wasimamizi wa kituo hichi wakionyesha kwamba serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikiwajali wazee hawa. Na lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais?
Tunashukuru sana kwa kauli yake Rais kwamba wito unaitikia kwa vijana au kwa kikundi vijana wanahangaika hapa Tanzania kwenda kutembelea wazee na watoto wa yatima. Kwa hivyo tunashukuru sana kauli yako, bado inaturidhisha kwamba Nyinyi vijana wazee, tembeleeni wazee, tembeleeni viungo watoto, mwenda mkaona. Na tunashukuru katika zawadi zao tuletea kwa siku ya leo. Tunafurahi sana na tulikuwa katika shida nyingine tungekuwa kuna ambaye serikali ingetufikishia.
Okay.
Tunashukuru tena vile vile tukaandalia chakula ya leo, na hakika hata leo kitabu kikatoka. Kwa hiyo nashukuru kweli kweli kweli.
Okay.
Asanteni sana.
Aya, tuna kauli mbiu yetu tunasema Samia Challenge, bingwa wa maendeleo.
Asante.
Samia Challenge,
Bingwa wa maendeleo.
Bingwa wa maendeleo, bingwa
Samia Challenge.
Bingwa wa maendeleo.
wa maendeleo.
Asanteni sana wazee wa Njoro Kilimanjaro.
Asante.
Yes. Mkurugenzi, hapo ni kitu gani hicho?
Hapa tumeleta chaga waini almaarufu kama mbege kwa Wachaga. Unapowatembelea wazee lazima uwe na kitu kama hichi. Wao wanasema kwamba hichi ni chakula cha wazee, lakini pia ni ishara ya kushukuru. Na hawa wazee tunawashukuru kwa sababu leo hii nchi yetu imefika hapa tulipo, iwe kimaendeleo, iwe kwa amani, misingi imejengwa na wao. Hayo inajali na kuthamini uwepo wao. Kwa hiyo chaga waini ama mbege tunaenda kuitoa rasmi kwao, ibakie kuwa kumbukumbu ya furaha au cheers kwa Samia Challenge pia katika kituo hichi cha wazee kilichopo Njoro mkoani Kilimanjaro, tukijiandaa na shindano letu la siku ya kesho tarehe 9 pale katika chuo cha ushirika Moshi kuwatafuta washindi wa Samia Challenge mkoa wa Kilimanjaro. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.